Jambo popote pale ulipo, nikitumai unaendeleza shughuli zako ipasavyo. Karibu kwenye kipindi cha Dawati la Lugha, kipindi chako cha kila siku ya Jumamosi. Hapa tunaangazia masuala ya Kiswahili katika harakati za kuhakikisha kwamba tunakukuza mtazamaji, mwanafunzi wa shule ya msingi, mwanafunzi wa shule ya upili. Tunahakikisha kwamba mtazamaji unapata kuelimika na kuandikisha matokeo bora katika mtihani wako wa kitaifa darasa la 8, mtihani wako wa kitaifa kidato cha 4, na vilevile kwa wapenzi wa Kiswahili, kama wewe ni mpenzi wa Kiswahili, ni nafasi yako, fursa adimu kabisa ya kuweza kujifunza mengi zaidi katika harakati tu za kuweza kuendeleza Kiswahili. Kama kawaida, kuwasiliana nasi ujumbe mfupi 0705 780844 utakuwa unapata nafasi ya kuwasiliana nasi. Ikiwa utakuwa na swali lolote, basi utakuwa unaangazia. Kabla sijasonga zaidi, leo tutakuwa tunaangazia masuala ya insha, mtazamaji. Kwa hivyo kama wewe ni mwanafunzi wa shule ya msingi, hujui mtiririko wa insha ni upi, hujui alama zinapewa vipi, ama mtihani ama insha inasahihishwa vipi, mtazamaji, leo utakuwa unapata nafasi ya kufahamu. Na vile vile kama wewe ni mwanafunzi wa shule ya upili, utakuwa vile vile unapata nafasi ya kufahamu uandishi bora wa insha, mtiririko wa insha mbalimbali, kipi ambacho kinahitajika wakati ambapo unaandaa insha yako. Na leo basi studioni na mgeni mwalimu ambaye atakuwa anajitambulisha kabla tusonge mbele. Karibu zaidi mwalimu.
Asante mwenzangu. Karibu kweli mtazamaji. Leo ni mkurugenzi wa lugha, ambapo kwa kweli jinsi namna ambavyo umeweza kusema na umeeleza fika kwamba tutakuwa tunazungumzia mtiririko. Ni mkurugenzi wa lugha, na nitakuwa basi ninaleta moja kwa moja tutiririke vema katika Kiswahili. Unajua ni lugha tena hali nzuri tena zaidi yenye mnato na uketo.
Kabla mwalimu tuangazie masuala ya mtiririko wa lugha, hali vipi katika shule zetu kwa sasa? Mtiririko wa insha, hali vipi katika shule zetu kwa hivi sasa? Maandalizi shule ya msingi, maandalizi shule ya upili, mambo yanafanyika vipi haswa kufikia sasa?
Mambo yapo mengi, lakini katika hali ya uandishi tu, unajua katika hali ya uandishi utaona kwamba watoto wengi hawajaweza kupewa nafasi, fursa na ruhusa ya kuweza kuandika na kunakili insha hii tangia walipokuwepo kwenye shule ya msingi lama waliko sasa. Sasa utaona kwamba uzoefu hawana katika hali ya uandishi, na wengi si wapenzi wapenzi wasomaji, hawapendi kusoma hata zaidi ya hilo jina. Sasa tunaona kwamba maswali yapo mengi sana, kuna dosari, kuna taksiri, kuna mambo mengi katika hali ya usahihishaji, na hata kuna mwingine anaweza kuandika insha, ukiona hivyo utapigwa kwa bumbuazi bin Muzumbao mithili aliyeona mzuka. Na ndipo hasa tunasema wazi kwamba leo tunataka tudogese tu, tulete mwawana usio wa kiuni na tupe sababu halisi bin halisawa na chanzo kamili cha uandishi.
Na umezungumzia kuhusu uandishi wa insha, uandishi bora, kwamba kuna wanafunzi ambao kama ni masuala ya uandishi wa insha wanazungumzia ndio, lakini wengi hawajui kwamba uandishi wa insha unaambatana, unakwenda sambamba na vile vile usomaji, kwamba unakuwa mwandishi bora wakati ambapo unaangazia usomaji bora. Pengine kabla tujaangazia masuala ya uandishi na mtiririko wa insha, uweke bayana swala hili, uhusiano uliopo kati ya usomaji na unakuwa mwandishi bora.
Naam. Na ni ukweli usiofichika. Unajua katika uandishi kwanza unaandika nini usiokisoma. Sasa itabidi basi usome na usisomewe, usome ufuate na kufuatilia vizuri, kwa sababu maji hufuata mkondo, kama beramu basi hufuata upepo. Sasa mwanafunzi na mwanagenzi yeyote yule ambaye anajua na kuelewa fika kwamba anahitaji kuwa mwandishi mzuri, lazima asome hadithi nyingi kuliko hilo jina. Na unajua katika usomaji na usemaji wa lugha tahali na hali hii yenye mnato na uketo inahitaji mtoto kwanza awe na bidii. Sasa aliyesoma sana akafika kilele na kilele mama cha mlima wanataaluma, tunasema wataalamu kwa wataalamidi wanaotajika na kuhitajika. Mimi bila shaka sina shaka ni kwamba asiyejua kusoma hajui kuandika.
Asiyejua kusoma hajui kuandika. Mtazamaji, ndio usemi wa siku, asiyejua kusoma hajui kuandika. Mwingine akauliza swali, usomaji unaanzia wapi? Wakati ambapo pale Nyang pamoja na bingwa wa Kiswahili pale Kiswahili kimegeuzwa kwamba ndo uwanja tu wa lugha ya kutumia katika masuala ya mazungumzo tu na kando na mazungumzo hamna swala lingine, kwamba sasa hivi watu wameegemea zaidi masuala ya sayansi, hisabati na kadhalika. Kwa hivyo usomaji huu tunaanzia wapi? Kipi cha motisha? Kipi kitakachokupa motisha ama kitakachompa mwanafunzi motisha ya usomaji hasa?
Unajua hatusomi ili tupite mtihani. Wengi wanafunzi na wanagenzi wengi pamoja na wasomi wanapewa tu fursa na ruhusa tu ya kuweza kusoma ili na angalau wakaweze kufusu na kufaulu mtihani wao wakiweza pengine kupata alama za juu. Lakini tuelewe fika asubuhi ya Mola kwamba ikiwa mtu ameweza kusoma vizuri, mwanafunzi umesoma, umepita mtihani, ama pengine haukupita zaidi ya hilo jina, wengi wanapepea na wengine wanaanguka mianguko ya mende miguu juu juu. Lakini nataka kusema wazi kwamba Kiswahili ni pato.
Naam.
Lugha ya Kiswahili ni kazi. Na ndipo hasa Bwana Palinyang sasa unatongoa na unasongoa lugha ni kama uliyezaliwa na kamusi mkononi. Ni kwa sababu tu ya lugha hii ambayo ameweza kuisoma.
Naam.
Sasa lugha hii kweli ahali ambayo tunaiona na kuangalia kana kwamba unajua watu wanasema kwamba mtu aliyejua lugha ya Kiswahili hajui Kiingereza. Na unajua kuna lugha ya Kimayai, mtu atatongoa na songoe, utabaki hapo umepigwa tena butwa.
Naam.
Unaanza kufikiri kwamba kumbe lugha ni nini. Sasa moja, lugha ni kazi. Wakati unapojua lugha ya Kiswahili ndio kazi na ndio pato. Nyimbo zinaimbwa kwa lugha ya Kiswahili na hata wengine wamefanya michezo pakacha na chakacha za maisha kwenye lugha ya Kiswahili. Sasa tusome lugha ya Kiswahili maana yake ni pato.
Tusome lugha ya Kiswahili maanake ni pato. Na mtazamaji, ndivyo hivyo, bingwa huyo akizungumza masuala mengi tu ya Kiswahili. Najua kwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne uliona utofauti mkubwa zaidi uliopo kati ya insha za shule ya upili na msingi, na tutaanzia pale kukufaa wewe mwanafunzi wa shule ya msingi, insha zipi zilizopo pale kwenye shule ya msingi? Na vile vile ni vipi ambavyo insha hizi zinapaswa kuangazia. Pengine mwalimu, tuanzie pale kabla tujapanda hatua nyingine na kuangazia insha katika shule za upili. Shule za msingi insha huwa vipi haswa?
Insha ni ile ile tu, manake lugha ni ile ile tu na hata msamiati ni ule ule tu. Lakini sasa hapa tunapatiwa mwanafunzi kutamba vizuri, kusema, kuongea, kutumia tamadhali na fani za lugha zote mbalimbali, ijapo tu amelenga lengo. Na pia ni lugha ambayo mtu atapatiwa nafasi, hawekwi idadi ya maneno. Ijapo wanasema karatasi moja unusu, wengine wanasema nini, lakini tunaona tu ni kwamba ana uhuru sana na saidi ya hilo jina kwa kusema tu na kunakili huku akiandika yale ambayo ameyajua. Pia insha hii tunaona mawazo. Unaona kila mtu ana wazo lake sasa moyoni kama si kichwani. Kama unaniona na kuniangalia uliko sasa unaanza kufikiri kwamba na iweje kama mtu kajua lugha ya Kiswahili kanakili insha vizuri, mbona asiwe mwandishi wa vitabu? Swali ni kwamba mawazo ndiyo akili, na tunasema akili ni nywele, ijapo si nywele chafu.
Nywele.
Kama wewe una zako basi tunza kama mkorino. Hata tunaelewa kwamba insha ambayo tunaizungumzia katika shule ya msingi ni insha ambayo inapatiwa tena alama 4.
Naam.
Naam, upatiwi alama 20, unapatiwa 40. Sasa ni insha ambayo ina uhuru kidogo. Na unajua mtiririko, na mbona utiririke? Unatiririka kwa sababu unajaribu kuleta mwawana usio wa kiuni. Unaleta sababu halisi bin halisi. Unaanza kwanza na kichwa ambapo mimi husema mwanzo, unakuja kiunga mwanzo, uende kiwiliwili, ukuje tamati. Sasa masala na mambo kama hayo, mtoto ambaye amesoma vitabu hata vingi na hadithi nyingi. Na unajua bwana Palinya, ni ukweli usiofichika kwamba si mwanafunzi eti awe tu ameweza kusoma lugha ya eti ajaribu tu kusoma vitabu vya hadithi vyote.
Naam.
Anaweza kuingia tu katika kitabu kile cha shule alafu kisha akaweza kusoma hadithi ambapo simo pale tu, kama amepatiwa sanifu, amepatiwa pengine mufti na kitabu chochote, usome tu zile hadithi na hali itakuwa nzuri. Sasa uandishi wa shule ya msingi, mwanafunzi anapewa fursa na ruhusa ya kutamba na kusema mawazo na maneno yake kwa alama 40.
Tutakuwa tunaangazia vipengee mbalimbali katika uandishi wa insha shule za msingi, lakini pengine kabla tujaingia ndani kuangazia mtiririko huo, mwanafunzi wa shule ya msingi anapaswa kuanzia wapi shughuli za uandishi wa insha?
Naam.
Kuna wengine ambao watakwambia kwamba darasa la kwanza chekechea kwamba tunaandaa insha. Wapi ndio mwanafunzi anaanzia na anaanzia vipi haswa?
Popote pale. Lakini mimi nilipokuwepo enzi hizo, nataka kusema tuanze kukumbuka enzi za Adamu na Hawa.
Naam.
Nilipokuwepo shuleni tunaanza tu kwa sentensi moja. Mtoto wa darasa la tatu akiandika tu mama yangu ananipenda, unapatia yeye alama.
Naam.
Mama yangu ananibeba, mama anapiga chakula. Hiyo ndio insha sasa imeanza, kwa sababu neno ni neno na neno toka kwa neno si neno, ni maneno. Na ndipo hasa tunasema kwamba usikia neno usiende unene neno, inaweza kuwa watakuuliza utoke meno. Sasa tunasema kwamba mwanafunzi akisema tu neno moja tu, ameandika tu neno moja na kuja, insha imeanza pale.
Kwa sababu akienda kwenye sentensi, sentensi inaunda ibara, ibara inaunda ibara tofauti, na kisha ndio insha. Sasa sentensi tu, sentensi ndio insha. Sasa mtoto wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, mwalimu ewe mpe tu sentensi moja, aandike tu vitu vya kwao kule nyumbani, aandike tu kitu chochote juu ya mama. Lakini akifika katika darasa la nne ataanza sasa kuandika akiweza kuungamanisha sentensi siwe mbili au tatu.
Naam.
Hatutaona uchache wa sentensi, lakini akiandika kama sentensi 20 atakuwa basi amekomoa alama 40. Sasa tu ni ukweli wa mambo. Kabla hatujaweza kutoa dosari na taksiri ndani na makosa ambayo ameyatenda na kuyatekeleza, itabidi tu tuanze kuhesabu sentensi. Lakini darasa la tano, huyu ni mwanafunzi ambaye anaweza kutamba vizuri, akueleze na kuelekeza moja kwa moja hadi kwa kiini, yani ndiyo sababu halisi bin hali sawa na chanzo kamili cha yeye kuandika insha.
Naam. Aina mbalimbali za insha shule za msingi. Pengine tuanzie pale, tutajie tu aina mbalimbali za insha, alafu tuanze mtiririko wa baadhi tu ya insha kabla tutamatishe hiki ama awamu hii ya kwanza.
Unajua niko hapa tu kama jumba la samani lililomea magugu ambalo anasimama na kuhesabu miaka.
Naam.
Indekawa sina zote, lakini zipo nyingi zaidi.
Naam.
Lakini nipe ruhusa, manake swali tu angavu sasa ni kwamba mtiririko kwenye insha ni upi?
Insha.
Nipe swali hilo, alafu kisha nianze mtiririko kwenye insha tofauti. Kwa mfano insha ya moja kwa moja. Unaweza kuambiwa kwamba andika insha juu ya chakula nikipendacho. Nasema chakula manake ni Christmas.
Ni Krismasi.
Sasa chakula ni kipendacho.
Najua chakula kila wakati, iwe Krismasi isiwe Krismasi, chakula ni chakula tu.
Ijapo kwamba sasa ile minovu chakula ambacho kinaanza kukutia na kuweka kichwa darimadaru, unasungusha na kisha na kweli sasa kule mijini na vitongojini, hapa kwetu ni msamiati.
Inategemea umezaliwa wapi vile vile.
Sasa tuone wazi kwamba ikiwa umepatiwa insha darasa la tano, pengine chakula ni kipendacho. Sasa ndakana ujieleze katika vidokezo moja kwamba chakula ni kipendacho.
Naam.
Je, hiki chakula ni gani? Uandike vidokezo kando, sababu za kukipenda uandike pale, kinavyoandaliwa, alafu kisha ukuje tamati, ukuje maoni, hatimaye tamati. Sasa ule ndio mwawana sasa.
Naam.
Manake mimi nikianza kuandika tu chakula nikipendacho. Sasa nataka utiririke vizuri, kumbuka, na ushike na kushikilia kana kwamba ni Injili takatifu, ewe mtazamaji, manake tunazungumzia mtiririko tu, asungumzie nchi yenyewe. Sasa ikiwa mtiririko unatiririka, ungenipa ruhusa tu naanza kwamba chakula nikipendacho, nimeandika chakula chenyewe. Nambari 2 nimeweka sababu za kukipenda.
Naam.
Nambari 3 nimeweka kinavyoandaliwa. Nambari 4 nimeweka maoni. 5 tamati. Sasa nikianza kutiririka, itabidi nianze chakula chenyewe na niende moja kwa moja niseme ugali. Nataka niseme kuna ugali tu.
Naam.
Ukila ugali, hata ukila kingalingali ugali kama ngalawa ingiliwai na nguru, bado wewe wakula ugali.
Nilijua utaanzia pale na nilijua utaanzia kwa ugali eh?
Na ndio manake. Na ikiwa kwa kweli wewe na mimi tunaona mwili kwa ugali. Na ugali usianze kusema ugali wa wimbi, ugali wa miogo. Wewe andika tu ugali, na tunajua ugali katika Kiingereza ni ugali.
No.
Sasa ugali unabaki tu pale. Piga mshororo. Alafu kuja sababu za kukipenda. Hebu tupatie sababu halisi bin halisi sawa wewe kupenda ugali au chapati au wali. Usiandike mchele manake utakuwa tu wali. Hatujui ni wali wa daku au wali bukute, lakini bora umesema wali.
Wali.
Sasa wewe chakua tu utaandika juu ya nini, na mimi nimeinua mkono juu, nimesema ni ugali.
Naam.
Na ikiwa nimeandika ugali, basi nitakuja sababu za kukipenda. Kama ni chapati, sababu za kukipenda. Lakini onyo, usiandike ugali kwa kuku. Ende ikawa utatuandalia ugali kisha uandae kuku. Na utaona kwamba maneno yatakuwa yamezidi 400 na utabaki pale pale sasa kama tambara mbovu lisilookotwa na mwenda wazimu.
Kuku. Kwa hivyo vyakula viwili tofauti.
Sasa tunaweza kuamini na pia tunasadiki sakiki kwamba ikiwa nataka kutiririka, waje niseme tu ugali, alafu niseme mimi nakipenda chakula hiki kwa sababu nilapo hunipa nguvu, hunikinga tokana na maradhi. Kadamnasi ni chakula aulua kweli. Sasa pale utakuwa umeleta sababu halisi bin halisi sawa ya wewe kupenda chakula hicho. Ijapo kwamba siandiki insha. Alafu sasa ukija pale katika hali ya jinsi na namna kinavyotayarishwa. Pale usiandike ni kama utaeleza maelezo. Andika pale kwa kuamuru. Sema tu ichika chungu kwenye jiko. Ama ukitaka kupika chapati, nawa mikono. Sasa usiweke nawa mikono, valia mask.
Cha mvua hapana. Sasa wewe pale katika hali uandishi tu ni kwamba wewe sema tu ukitaka kupika chapati lazima ukuwe na unga upatao. Unajua ule unga itabidi utupatie tena kimo ili mtu asianze na unga gunia moja. Sasa utaweza tu kuanza vile, alafu utasema kwamba pengine ule unga fanya namna gani, firingisha, weka maji fufutende, si moto si baridi, tia na weka kwenye, utasema katika hali ya kuamuru. Useme kwamba nilichukua siku moja wakaniweka kule nyumbani. Nilisimama pale Chatiti binitisti, sijui nikaanza kufanya nini. Hapana, usieleze ulichokifanya.
Punde si punde.
Punde si punde, wengine wanasema punda si ngamia. Sasa ikiwa wewe umeweza kuandika insha katika hali ya chakula nikipendacho, insha ya moja kwa moja, hii ndio insha recipe katika lugha ya katika shule ya upili.
Ya upili.
Sasa utaona kwamba mtoto wa darasa la 8 akiandika chakula nikipendacho, akifika kwenye kidato cha 4 atapewa nafasi ya kuandika recipe na atakuwa ameiandika recipe vizuri hata zaidi, manake alianza kule. Unajua mwanzo wa ngoma ni lele.
Kabisa. Na mwalimu, umezungumzia kuhusu mtiririko haswa kabisa kuhusiana na hilo swala. Je, wakati ambapo mwanafunzi anadokeza dokeza kwamba mada pengine chakula ni kipendacho, mbinu ama jinsi ya sababu, atakuwa anaorodhesha sababu ama kwa mfano kama kichwa mada nyingine ndogo, sababu za kukipenda aorodheshe, ama bado mtiririko ni ule ule?
Naam. Sababu za kukipenda. Aha. Kipenda.
Kipi ambacho kitakuwa kinatenganisha mada na vile sababu na kadhalika, na pengine mwili na kadhalika?
Pale nimekuelewa vizuri, ijapo sijakuelewa kama Biblia. Maana yake inatatanisha. Nimeelewa wazi na ni swali nzuri na ni swali kwa mafu. Swali ambalo linahitaji wale wafumbuzi si wachambuzi tu.
Naam.
Sasa ikiwa wewe umeandika chakula ni kipendacho, ukasema tu chakula chenyewe. Usiende kule uandike chakula chenyewe ni ugali. La hasha, ni mada ndogo tu. Wewe sema tu ugali au wali. Alafu kuja sababu za kukipenda, useme sababu za kukipenda hiki chakula ni kwamba, la hasha, sababu za kukipenda inakupatia tu mbinu na mkondo wa kuanza na kuanza pale. Sasa tusema sababu za kukipenda, jiulize sababu halisi binafsi sawa. Mbona na kwa nini unakipenda? Alafu kisha useme kwamba mimi nakipenda chakula hiki kwa sababu hunipa nguvu, hunikinga kutokana na maradhi, rahisi kupatikana, ama pengine ni chakula hali kweli. Sasa ukikuja pale chini tumesema sababu kinavyoandaliwa.
Kinavyoandaliwa.
Sasa ukifika kwenye kinavyoandaliwa, itabidi sasa uandike mada ndogo tena. Ukianza kuandaa chapati ama ugali, utaanza vipi? Kama ni ugali umeanza sasa pale kusonga ugali vizuri, wengi wasema sima, basi utaanza vipi? Mimi nitaanza kwanza kwa kuichika maji jikoni. Na ukifika kwenye unajua unaweza sema jikoni, mwingine yuko kwenye gas, mwingine sema tu na weke maji yapatayo. Manake unajua katika shule ya upili utaambiwa kwamba utaandaa chakula cha watu fulani. Sasa pale utajua unaweka kimo. Lakini darasa la 5 hamna haja ya kusema watu wapatao wangapi, kwa sababu wewe upewa tu, haujui kununua. Wewe utaweza andaa chakula kingi sana. Sasa itabidi tu wakueleze kwamba utakuwa na uhuru tu wa kuandika mbona unakipenda chakula hiki. Na usifike pale katika namna ya kuandaa pia chini ukisema nilipomaliza chakula hicho wageni walikula wakasifu sana. Hapana, kumbuka ukisifu kilichokwisha sifika unakikashifu, na ukikashifu kilichokwisha kashifika utakuwa na kisifu.
Kwa hivyo usikisifu.
Naam, na ndio hasa. Wewe baki tu pale pale kama manamba kwenye ukingo. Mnajua wewe wakati unapoandaa chakula hiki, sisi tunataka tuone tu unajua kuandaa chakula hiki. Maanake unasema kinavyoandaliwa, na je, unatueleza na kutuelekeza kwa mbinu na mkondo na sababu halisi bin sawa, unatupatia picha na taswira ya weza kupika. Je, unajua kuandaa chakula hiki au sio? Sasa ni mapishi.
Mapishi muhimu.
Naam.
Kuna insha ambayo wanafunzi wengi haswa kabisa shule za msingi huangazia pakubwa, insha ya ubunifu vile vile, hadithi, mwanafunzi anapaswa kusimulia pengine swala fulani.
Naam, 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 naam.
Pengine tuzungumzie mtiririko wa aina hiyo ya insha vile vile katika shule za msingi.
Manake nipo natiririka tu, na katika hali ya mtiririko unajua nakuwa mwepesi tu wa kusema, kucheza na kuchezesha na maneno haya. Alafu pia mwalimu Palinyang, kitu ambacho nataka ujue ni kwamba anayesema na kuongea vizuri katika lugha ya Kiingereza au Kiswahili ataandika vizuri. Aliyesema lugha shuka, mimi nasema Kiswakinge, yani Kiswahili ya Kiingereza, sheng ukipenda.
Naam.
Atakuwa akitia na kuweka ndani. Sasa neno la kwanza, uwe mtu mbunifu wa kusema na kunena maneno katika lugha ya Kiswahili, na pia uweze kuwa msomaji mwema.
Sasa umepatiwa insha moja kwa moja. Kwa mfano, nilikuwa sijawahi muona babangu akilia. Siku hiyo uendeleze. Sasa unajua hiyo ni insha ambayo unaanza kujiuliza, baba huyu mbona alie? Alilia mbele ya nani? Alilia wapi? Mbona alie mchana usiku?
Wapi? Kwa nini?
Kwa nini? Sasa unaanza kujiuliza.
Hajawahi lia.
Ya, alilia mchana, alilia usiku, tulikuwepo wapi? Na ikiwa umepatiwa insha, kwa mfano kama sasa vile vyetu tunaanza kuona kwamba kuna mkasa wa moto sana. Sasa ukisema tu mkasa wa moto umepatiwa wewe uandike, wewe tiririka, usiende kwa mada moja kwa moja. Unajua pia hii ndio insha ambayo inashinda watu wengi sana. Insha ya kichwa. Waambiwe tu mkasa wa moto, alafu kisha wewe utaanza wapi? Utaona kwamba ubunifu pale hauna. Lazima ukuwe hapo na mwanzo na kiunga mwanzo. Kwa mfano, wakati umepatiwa tu mkasa wa moto, wewe sema jiweke na kujitia katika hali ile angaa, uonyeshe na ueleze na kuelekeza msomaji na msahihishaji kwamba ulikuwepo na ulishiriki katika moto huo, ijapo hukupanga. Sasa kama ni mimi naweza sema tu na pia tunaweza anza namna, kwa sababu moto, waja tuanze kwa kushtuka. Niseme lo, hayawi hayawi huwa. Na pia unasema wavyele, ama wengi katika shule ya msingi wanasema wavyele kwa wavyeluzi, wengine wanasema wazee wa kale, watu wanasema hawakukosea sijui nini, lakini jaribu tu kueleza katika mwanzo ulikuwa wapi. Alafu kiunga mwanzo, kwa mfano naweza sema nami hamakani mwana wa Saifa nimeona na kuamini huku nikikubaliana na wasia ule kenye kenye, kwani ni dhahiri shairi kuwa ukiviona vyaelea vimeundwa.
Jua vimeundwa.
Unajua, sasa ukieleza na katika mtiririko hausemi tu maswala na mambo yako pekee.
Naam.
Itabidi na italazimu basi ukaweze kuweka fani za lugha, uweke tamadhali za lugha, ndipo utiririke vizuri. Na ukikuja sasa utaona kwamba ipara nambari 3 ndipo ninafika sasa kwenye kiini. Ilikuwa mnamo tarehe 6 mwezi wa Tenashara mwaka 1999 tulipokuwa na mweledi wetu darasani akitufunza na kutufundisha jinsi na namna ya kupanga muundo ama uandishi wa insha na kadhalika. Pindi tu tukasikia makeke wa mauluki wakipasa sauti, moto moto. Sisi aidha na mweledi wetu Bwana Balinyang tuliondoka RB, tukafunga RB, pengine jambwa koko aliye meza ya moto kama sio kiberenge juu ya reli.
Naam.
Sasa utakuwa umekuwa mahala fulani, sasa unataka kutueleza kwamba moto haukuwepo kwenye shule, ulikuwepo kwenye jirani.
Jirani.
Sasa ndipo unasema ulikuwa wapi? Nimekuwepo na mwalimu. Sasa unanifunza na kutufundisha pale darasani. Alafu kutupa chicho na kuchungulia kwa chicho dogo kama Mchina, tuliweza ona watu wakipukuchaka, pengine wanasarakatuka, wengine wanapukuchaka, tuseme wanakimbia bila mpangilio. Sasa tunaona wengine wanaenda kushoto, wengine kulia.
Najua mwelekezi wangu Hiran Mugaisi anateseka sana upande ule mwingine.
Naam.
Aamini macho yake na masikio kwamba haya anayoyasikia kwa leo ni yepi haswa.
Ni yayo hayo tu ambayo yapo hapa duniani sayari nambari 3, na mimi husema dunia ni gunia na gunia tupu halisimami. Sasa ndipo hasa utaona kwamba wakati unapoanza kueleza insha na kunielekeza mimi msomaji na pia msahihishaji, nitaanza kupata picha na taswira halisi bin hali sawa, na naanza kufuata na kufuatilia vizuri. Na ndipo hasa ninaweza kujihisi na kujisikia kana kwamba hata nikupa alama, yani kulingana na jinsi na namna ambavyo umeweza kuniweka. Lakini wakisema tu nilikuwa sijawahi muona babangu akilia siku hiyo, na wanasema siku hiyo alilia mbaya sana, na utakuwa umemaliza insha, lakini sasa pale insha yako haitakuwa imeweza
Alilia wapi? Kwa sababu gani?
na mbona baba aliye, mbona si mama, mbona si mtoto yoyote yule, lakini akawa baba.
Hujataja sababu.
Hilo neno itakuwa kwamba ni gumu sana kama jiwe la ngume ngume, na pia ni kama jiwe la mtoni linalooga nusu nusu. Sasa tunahitaji tu tujue na tuelewe fika kwamba wewe wakati unapo andika insha yako, je, unatiririka vipi? Shikilia pale uziuzi ule ule kwamba tunazungumzia kutiririka. Kutiririka. Usiseme nimetoka kwenye nyumba nikafika kwenye stani, nimeabiri gari na tena ukasahau simu, tena nikarudi kabla hata sijafika stanini. Unajua utakuwa unajichanganya kwenye ploti. Nakumbuka kuna ploti changamano na ploti sahihi. Insha inaandikwa kwa ploti sahihi. Ukiandika katika ploti changamano, watu tutachangamanikiwa na tutabaki pale kama koti iliyopasuliwa siliti. Naam.
Bado katika mtiririko na nimeangazia pakubwa zaidi ulivyokuwa ukitoa baadhi ya mifano jinsi ya uandishi wa insha shule ya msingi haswa.
Naam.
Maneno ni mengi zaidi, misamiati kwa wingi vile vile, tanakali za sauti kwa wingi zaidi.
Naam. Upo.
Hebu tueleze pengine ikija katika masuala ya matumizi ya lugha katika mtiririko kwenye uandishi wa insha hapa katika shule za msingi inakuwaje hapo mwalimu?
Katika shule ya msingi, na mimi pia nilisoma kule japo sipo. Sasa utaelewa wazi kwamba sisi tukiangalia mtiririko ukiwa mzuri, kama sarufi na hijai ndio sababu itafanya usipate alama nyingi, wataweza kuondoa.
Kama pengine msamiati wako hujaupanga vizuri na kila kitu ondoa, lakini bora tu utiririke, hautakosa alama. Maanake usipotiririka hautaeleweka. Na ndipo wakasema kwamba eleweka. Unajua mtu atakuandika, atasoma hiyo insha alafu aandike pale eleweka. Yaani haujaeleweka, uko kwenye giza totoro. Sasa mtiririko tu, bora utiririke. Hata ukisema na kuongea kwenye pengine msamiati wa chini hata zaidi hilo jina au msamiati wa juu kabisa, mimi nataka nikueleze wazi, aliyetiririka alieleweka, na kwa sababu alieleweka alikuwa amejua mada, kwa maana amelenga lengo. Usipolenga lengo utiririka, ukitiririka utakuwa umelenga lengo. Sasa mtiririko una alama 8, na ndipo hasa utaona kwamba hautaweza kutoka pale yai bin nunge, utakuwa basi umekomboa na kukomoa alama hata chache kulingana na afya yako. Sasa ni vizuri kwamba
Kwa hivyo ukizungumzia kuhusu alama 8, mtiririko unazungumzia kuhusu matumizi ya lugha.
matumizi ya lugha na mengine ni tofauti.
Naam.
Wewe unatiririka tu. Unajua ukiambia mtoto kwamba jana tulikula, mtoto mdogo hata mwenye haelewi na anakueleza maneno, bora atiririke, atakwambia tu sisi kula kali. Si umeelewa?
Naam.
Lakini
Hajatiririka.
hajakueleza vizuri, lakini umejua malengo kwamba alikula ugali. Japo watoto wanasema herufi nne nne, sisi kula kali abechi. Sasa shida ukula ugali na sukuma. Sasa ni ile itabidi basi akueleze alichokula. Sasa hapo ndipo utaanza kubaki tu cha sufuria baada ya kazi, mashafu yanaweza kususia kazi na ulimi ukite mizizi, ndipo hasa unabaki maiti mbichi. Lakini ikiwa basi umetiririka, mtu atakuwa amekujua vema, umetiririka vipi, umesema namna gani. Sasa mtiririko, matumizi ya lugha, unajua pia inahitaji mtu ambaye amejua sarufi, na hapo ni kusarifisha sentensi sarifu sanifu, na pia utakuwa umejua fani za lugha, umeweza kutia na kuweka ndani. Lakini kutiririka, tunaweza kutiririka hata bila kuweka vitu hivyo. Kwa mfano, insha hotuba. Unajua hotuba ni maneno, mhatibu ni anayesema.
Naam.
Sitaki kuzungumzia Kasarani, uwanjani Kasarani. Lakini nazungumzia yule aliyetoa hotuba, yeye ni mhatibu. Alafu maneno aliyosema ni hotuba.
Hotuba.
Maana ambapo amesimama ni jukwaa, na wale watakaosikia na kusikiliza ni hadhira.
Hadhira. Naam.
Sasa ikiwa wewe wamekuzungumzia, wamekwambia mambo ya hotuba, kwa mfano wameandika insha hotuba, wamesema kwamba wewe ni kiranja ya usafi shuleni penu, andika insha utakayoitoa ama andika hotuba utakayoitoa kwa dideni siku ya Ijumaa. Tunaamini kwamba siku ya Ijumaa na ndipo tunapoanza lugha ya Kiswahili, na sasa tunasema katika lugha ya Kiswahili hada hii siku ya Sabato, pengine hata Dominika. Lakini katika vyule vingi utaona kwamba wanawakasia siku ya Sabato kusema lugha ya Kiswahili, wanasema lugha ya Kiingereza. Sasa utaona kwamba ikiwa wamesema kwamba wewe ni kiranja, kwanza ni kiranja, na kiranja huyu umeambiwa kwamba ni wa usafi. Unajua umeelekezwa mahala kwamba usungumzie juu ya usafi.
Usafi.
Sitaki kusema usafi sana, manake wanaume tunasema tulioga jana mara nyingi. Lakini sasa watu unapoambiwa kwamba tuwazungumzie juu ya usafi, kwa mfano
Jana ni karibu zaidi. Wiki jana. Mwanaume
wanaume anasema nilioga jana, wiki jana na ndo manake maji tena ndio hivyo.
wiki jana, si jana, wiki jana.
Maji mimi naitumia tu kwa ubatizo. Sasa utaona kwamba wazi kwamba ikiwa wewe kwa kweli umeweza kupatia hotuba na wewe ni kiranja, anza kufikiria haraka. Haya, mimi naanza kufikiria na naweza kwanza kufikiria, nawaza na kuwazua, natia na kutoa na tafakari, na katika tafakuri zangu naweza kuipuka na jawabu kwamba mbona waseme mimi ni kiranja, alafu kisha mbona waseme usafi. Sasa nitaelekeza usafi kwenye mazingira na pia usafi kwenye mili na mavazi. Sasa nitakuwa nimeweka mara tatu. Mara ya kwanza nimezungumzia usafi kwa mazingira. Kwa mfano, hapo kwanza tutataka tujue hotuba hii imetolewa saa ngapi? Unajua?
Naam, naam.
Kwa sababu wewe wakati unasema kwa mfano mimi nianze mwalimu mkuu mfanisi, naibu wa mwalimu mkuu mfanisi, mwalimu mwandamizi, wanagenzi wenzangu. Useme wanagenzi wote, wewe utakuwa mwalimu. Na hapo ndio tutajua hotuba hii ni ya mwalimu, sio mwanafunzi.
Ni mwalimu ama mwanafunzi?
Sasa nikisema mwalimu mkuu mfanisi, naibu wa mwalimu mkuu mfanisi, mwalimu mwandamizi kwa maana ya senior teacher, weledi na wanagenzi wenzangu, hamjambo.
Naam.
Hapo hatujajua imetolewa saa ngapi. Ukisema masal kheri, leta salamu ya wakati.
Wakati.
Ndipo basi tujue ni mwanagenzi na ametoa hotuba hii saa fulani.
Wakati fulani.
Alafu ukisema kwamba pia unajitambulisha, mimi ni umbo sawa kokote kutoka kitato cha tatu magharibi ama kitato cha tatu kusini ama kaskazini. Na hivi leo nimeona na kuangalia kwamba ni vema na afadhali tuseme na kusemezana huku tukikumbushana juu ya usafi. Usiseme uchafu.
Ijapo utalenga uchafu, lakini unasema usafi.
Lakini usiseme usafi. Naam.
Sasa ikiwa basi wewe umejitambulisha, pia tunakupa alama, kwa sababu tunajua tunasema na nani. Kama wewe hujajitambulisha, basi tutaanza kuwa na wahiga, wasiwasi, uoga unaingia kwamba huyu ni nani. Na ikiwa basi utakuja na umeweka na umekata tena katika vitengo vitatu, utasema kuanzia kule langoni, kanyageni, ulimboni hadi huku ukingoni, wanafunzi ama wanagenzi wenzangu, na waomba kwamba tuokote taka, tufyeke nyasi na tuunde ua zetu ili angaa na angalau hapa nako kumete na kumelemetuka metumetu kama thurea za nyota. Utakuwa basi umezungumzia mazingira. Naenda haraka kidogo. Alafu useme kwamba na watu na ningewaomba pia katika lepasi zetu au mavazi au pengine tuseme sare za shule, watu wa ama tuseme kwamba wanagenzi wengi ni vyema na afadhali tukue tukibadili, maanake tumeishi hapa bwenini, tubadili, tusiwe na moja, tuoshe nyingine, tupike pasi nyoke twako hapa paparasi kazi. Unaweza kuongeza hayo. Sasa ukizungumzia juu ya mavazi, pia zungumzia usafi wa miili, kuoga, na pia usafi wa lugha. Kuna watu wanasema na kunena maneno ambayo kwa kweli yanatia na kupea watu fedhea kama si aibu. Sasa wakasema kwamba tuseme katika lugha ya Kiswahili, lugha nzuri ahali yenye mnato na mketo, inayovuta na kufutia kila mtu na mja anayesikia na kusikiliza akifuata na kufuatilia. Isiwe tu kwamba tunaroboka tu na kusema maneno mengi kisha labela kisha khalabakhala na tunakaa na kuketi hapa kana kwamba tusiyejua lugha ya Kiswahili. Utakuwa basi unasema na kunena na wale ambao kwa kweli wanakusikiza na wale ni wanagenzi.
Ndivyo hivyo mtazamaji, dakika 49 baada ya saa 4 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, awamu ya kwanza tunaangazia insha japo kumfaa ama kukufaa wewe mwanafunzi wa shule ya msingi. Pengine mwalimu, katika mtiririko tu, kuna baadhi ya makosa madogo madogo ambao wanafunzi hao wa shule za msingi huangazia, na pengine ndo baadhi ya makosa ambao vile vile wanautahini wanaangazia pakubwa zaidi. Pengine ukiweza kuangazia baadhi ya makosa hayo na jinsi mwanafunzi anavyopaswa kurekebisha hayo makosa ili kupata alama zote kwenye insha yake.
Neno ambalo nalipa kipaumbele, neno ambalo wengi hupenda sana na liko mbele kama tumbo kwa binadamu, ni neno tu la tashubiha, kutumia tashubihi nyingi. Mtu anajiradidi na kujirudia tu, kurudia rudia kwa maneno pamoja na msamiati ule ule, hata methali ni hizo hizo. Wakati mwanafunzi anaandika na anaona kwamba anataka kutiririka vizuri, utaona wengi wanaanza kuradidi msamiati.
Naam.
Wanarudia neno hilo tu ambalo amelizungumzia mja, ataweka tu mja mja mpaka mwisho, ushindwe ni mja Mungu, mja msito au mja laana. Sasa itabidi basi utabadili msamiati. Nambari mbili, methali isiwe hiyo hiyo tu na usiweke methali za kuigizana. Unajua tuna methali za mwili.
Naam.
Kwa mfano, ukinipatia insha ambayo ni ya methali za mwili, umesema kwamba methali za mwili ni 26 ama 4. Sasa ikiwa umesema kwamba tuseme nywele, tuseme akili ni nywele, kila mtu ana zake na ni ukweli usiofichika. Tunasema nywele za kichwa. Sasa utaona kwamba ikiwa wewe pamoja na mie wamekueleza kwamba tuzungumzie akili ni nywele, sasa na kila mtu ana zake, utaona kwamba methali nyingi ambayo utakuwa umeweka ziwe za mwili.
Kila mtu ana zake.
Kumbuka macho hayana pasia na tamaa ya maji haifilisizi duka, na hata meno ya mbwa hayaumani. Ikiwa mkono mmoja unachinja ng'ombe, nieleze, na usiosikia la mkuu nieleze kama hautafunjika mguu. Sasa utaweka methali nyingi ziwe za mwili, utaona zinaoana, zinawiana, zinashabihiana, zinalandana, zinafanana kabisa, ikiwa kwa kweli umeweza kuchukua msamiati. Kama ilikuwa ni methali ya wanyama, mbona usilete methali nyingi za wanyama? Na kama methali nyingine, unajua nataka kujua na kuelewa fika kwamba je, ukitaka kutiririka unatiririka katika kiwanda kipi? Kwa sababu katika msamiati tuna msamiati wa jikoni, mbona ulete wa barabarani? Basi ikiwa umepatiwa methali ya mwili, mbona ulete zingine? Utatia zingine, lakini ni afadhali utumie. Sasa tunaona kwamba nambari mbili pia, mtoto au mwanafunzi katika hali ya kutiririka hataki kutumia maneno yake, hataki kutumia maneno yake mwenyewe. Anataka aanze kutumia maneno ambayo amekuwa akiyashika na kushikilia kutoka kwa vitabu tofauti na alipoiga tu kama chiriku kwa wale wengine. Na utaona kwamba yeye hatiririki vizuri. Ukijua lengo, eleza tu katika lugha unaielewa. Manake kuna mmoja ameweka msamiati mwingi sana akaeleweka vizuri, na kuna mwingine ameeleweka tu vizuri kwa kutoweka msamiati hata mzito sana wa wastani, lakini alama wanapata ile ile tu. Na hata utaona mwenye ameweka maneno mazito sana akapata alama ya chini kidogo. Sasa ukitiririka tu na ueleze vizuri itakuwa ni safi. Pia Usiandike sentensi refu refu. Wengi wanaandika sentensi refu zaidi ya hilo jina. Mtu anaandika sentensi ambayo ina maneno mengi. Wacha tuone tu maneno sita huunda sentensi, sita na zaidi sentensi, na sentensi sita na zaidi huunda ibara. Sasa usiweke sentensi refu tu, wewe weka sentensi fupi fupi tu, na pia utakuwa umeeleweka. Dosari, taksiri au kosa ambalo wengi hufanya ni kwamba moja kabisa wanaandika kwa hati mbaya kuliko hilo jina. Ingawaje hati haiongezi alama, lakini haipunguzi hati, haipunguzi the handwriting, lakini inampa motisha yule ambaye anasoma.
Wala kupunguza, inapunguza alama.
Kama hujaandika kwenye hati nzuri, anayesoma hata kuelewa vizuri, kwa maana hii hautapata alama nzuri. Sasa ni vitu. Unaonaje ukija nyumbani tumeandaa kitoweo kizuri, ugali kwa kuku, lazima niseme ugali, alafu tumeweka kwenye besheni.
Naam. Kwenye besi.
Kwenye besheni utaona vipi? Utaona kwamba ni afadhali mungeweka au mayai hayo kwenye sahani au sinia, hata kama ni ya fedha, inatoa alama, inatoa motisha au hamu, utakuwa na hamu hamumu. Lakini umeandaa kitoweo kizuri kisha umeweka kwenye beseni kama sahani. Sasa je, una mawazo mazuri na umeandika kishalabela kishahalabakala, umechora chora tu, hata hujaandika vizuri, nani ataisoma vizuri? Sasa ndipo hasa tuseme kwamba hati pia ni mojawapo. Alafu pia kuakifisha. Kama wewe umetiririka vizuri na uakifishi, sasa itakuwa namna gani? Kuakifisha sana katika mtiririko ndiko kunapoleta maana ya mtu kupumua mahala fulani, kukuelewa na kujua. Kwa mfano, neno barabara na barabara ni neno moja, lakini je, uliakifisha wapi? Na ndipo ukaeleweka. Sasa ni hayo makosa tena mengi ambayo yapo ya kuakifisha. Wengi sana hawawezi kuakifisha. Alafu pia hawalengi lengo, na kisha wanaandika sentensi refu refu, sentensi ambayo mtu anachoka hata kuisoma.
Na pale pale mwalimu, umezungumza kuhusu sentensi na vile vile urefu wa insha kwa mfano. Na ukiangazia pengine insha ya mdokezo tu, mwanafunzi katika shule ya msingi amepewa insha mdokezo. Ukija kwenye mada, urefu wa mada, kwa sababu kuna yule mwanafunzi ambaye ataandika maneno zaidi ya 6 kwa mfano kwenye mada tu ama kichwa cha insha kama ni insha mdokezo. Na vile vile uweze kutueleza kuhusu urefu katika kila aya vile vile, na aya ngapi ndo mwanafunzi anapaswa kuangazia anapoandika insha bora.
Na ndipo hasa nilianza kwa kusema, na nilisema nikiwa na malengo kwamba tutajua kwamba maneno sita huunda sentensi, na sentensi sita na zaidi huunda ibara moja, na ibara sita huunda maneno 400. Na ndipo hasa nikasema kwamba ikiwa utaweza kupatiwa methali uhesabu mambo hayo ni sita, mbona wewe uandike zaidi ya sita? Sasa ikiwa utaandika hata zaidi ya sita, wewe mwenyewe umeanguka mianguko ya mende miguu juu juu. Sasa wewe utatiwa na kuwekwa pale tu ni kama haujajua. Kwanza utaadhibiwa, alama fulani itatolewa. Si afadhali basi hata uache kuweka kichwa moja kwa moja, itakuwa ni vizuri. Si lazima uweke kichwa, lakini ni afadhali sana kuweka kichwa.
Kuna alama za kuna alama za kichwa?
Zitatolewa. Ikiwa basi hautaweka, utakuwa sasa umeandika juu ya nini? Hebu nipatie nafasi ya kuuliza mwanagenzi ama kuuliza mama aliyezaa mtoto bila kichwa. Sijui atampa jina.
Naam.
Sasa insha yako lazima iwe na kichwa. Na ikiwa umeweka kichwa, sasa tutasoma kichwa kile na tutajua sasa insha hii inaitwa nani. Insha hii ni gani? Lakini kwenye Kiingereza tupilia mbali kichwa, manake wazungu wanajua ya kwao. Lakini sasa katika lugha ya Kiswahili naamini na pia nasadiki kwamba ikiwa utaanza kuandika insha na umeweka kichwa utaeleweka hata kwa urahisi. Na bure kama hujaweka kichwa itabidi tusome ndani ndio tujue, na tutakuwekea kichwa ambacho pengine wewe haujakijua vyema. Sasa ninaona kwamba swali lako ni nzuri, swali ambalo linaelekeza mwanafunzi na mwanagenzi yeyote ajue na kuelewa kwamba kuteua kichwa ni muhimu. Manake unapoweka kichwa basi itakuwa sawa. Lakini tena maswala na mambo ya kichwa hii, utaona kwamba kwenye darasa moja watoto wote wameweka methali moja, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo yakuwa.
Sasa tutaanza kufikiri kwamba insha hii mwalimu aliandika ama aliibiwa? Ni swali. Sasa ndipo hasa nao una jawabu. Ni afadhali kuchukua kichwa, si lazima iwe methali, lakini kama ni methali itakuwa ni vizuri sana. Insha ambayo watoto wataandika vizuri ni insha kama fulani walienda kwenye video, fulani alikuwa mpenzi wa mwingine, ama pengine wamezungumzia masuala, unajua Kenya hadithi tena, fulani akaiba kitu fulani. Ufahamu kama huo watoto husoma vizuri sana, lakini lazima ukoge, sijui uwe na heshima, wengi hawasomi. Sasa insha yako kama utaanza vizuri, Na uiandike vizuri, yule mtu anayeisoma anataka mvutio. Sasa methali itakuwa inavuta mtu asonge mbele kulikoni. Na pia kuna kuweka methali zaidi ya mbili ama tatu. Na ni wakati moja tu unaweka zaidi ya mbili au tatu. Huwezi tu weka methali moja moja, kwani umeishiwa? Sema tu methali nyingi, manake una kamusi ya methali, pengine lulu za lugha, na una nyingi zaidi kichwani. Sasa pia muambatano wa tamathali za lugha pia katika mtiririko inakuwa sawa. Na kama tumeshikilia mtiririko vile vile, uwe mtu wa kusema na kunena sana, ndipo utiririke. Ukuwe mtu wa kuongea ndio utiririke, manake uwazalo ndilo utakaloliandika. Na ndipo hapa mtu akikula mwingine anakura, yaani ina maana kwamba alisema kura ni mtu wa kabila fulani, utaona anaandika kura. Manake yeye husema kura, hasemi kula.
Naam.
Sasa tunajua nataja kura manake inawadia. Sasa ni vizuri wewe na mimi tujue na kuelewa kwamba utamshi wa masuala na mambo ya lugha ya Kiswahili yanakutia na kuweka katika nafasi na fursa ya kuandika vizuri. Ewe mwanagenzi na mwanafunzi ambaye unasema katika lugha ya Kiswahili, unatongoa na kusongoa lugha, unatembea na kunena kwa lugha nzuri ya Kiswahili bila shengu, utaandika vizuri, na aliyeandika vizuri atasahihishiwa vizuri, na kwa sababu amesahihishiwa vizuri atapata alama nzuri.
Mtazamaji, dakika moja imesalia kutimia saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Naomba twende mapumzikoni. Tutakuwa tunarejea hapa awamu ya pili bado kuangazia masuala ya insha, kumfahamu mwanafunzi wa kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Amezungumza mengi zaidi mwalimu, ukwasi na ugwiji wa mwanafunzi katika uandishi wa insha shule msingi, yale ambayo yanahitajika katika uandishi, ili basi na makosa madogo madogo, mtiririko ule ambao mwanafunzi anapaswa kuangazia ili kuandika insha bora. Kwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne ni nafasi yako katika awamu ya pili, lakini kwa sasa na kupeleka moja kwa moja hadi kwa mwelekezi wangu Hiran Mugaisi atupeleke mapumziko.